Naam, usikatae kutumia sayansi kwa maana ya kwamba usikatae kutibiwa kwa njia ya hospitali. Usikatae. Sawa, basi tuendelee na somo letu la imani na afya au imani na sayansi. Ehe, hapo nyuma nilizungumza nikaelezea juu ya habari za imani, ya kwamba imani ni nini. Nakumbuka unaelewa au nakumbuka? Kwa msaada zaidi ya kwa kukumbushana tu, maandiko matakatifu yanatuambia kitabu cha Waebrania, neno la Mungu hilo, kutoka kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana hata kidogo. Okay, hiyo ndiyo imani. Lakini hebu tuone sayansi ni nini? Sayansi ni nini? Tunaposema nenda hospitalini, tunaposema nenda ukatibiwe, tunaposema nenda ukapimwe, eh? Maana yake tunakusukuma, tunakutuma, tunakuagiza, tunakushauri uende katika sayansi. Sayansi ni nini? Sayansi ni elimu ya kuthibitisha mambo. Ni elimu ya kuthibitisha mambo. Ni elimu ya utafiti. Wenzetu wanasema research. Hiyo ndio sayansi. Elimu ya kuthibitisha mambo, elimu ya kutafiti. Hiyo ndio nini? Sayansi. Kwa hiyo sayansi inaithibitisha imani. Unaona jambo hilo? Imani inathibitishwa na sayansi au sayansi inaithibitisha imani. Aha. Sasa basi, kwa vile sayansi inaithibitisha imani, maana yake kipi kilitangulia? Kimsingi imani ilitangulia sayansi. Naposema imani tunaelewa maana yake Biblia, maandiko matakatifu haya, vitabu vya kimungu, ndio imani hiyo. Kwa hiyo imani ilitangulia mbele kabla ya sayansi. Sayansi ikafuatia. Sasa kazi ya sayansi ni kuthibitisha imani, na ndiyo maana kwa wale waumini wa Kristo kuna tafiti nyingi zinafanyika mpaka sasa, sayansi ikithibitisha habari za imani. Naposema tafiti tunaelewa pale. Ukienda kwa mfano nchi za mashariki ya mbali kule, mashariki ya kati, Israeli na wapi kule na Palestina ni kule, kila siku inayopita mbele za uso wa Mungu, kila siku inayokucha wanasayansi wabobevu waliobobea wanafanya kazi ya uchimbuzi, kazi ya utafiti. Unaona, kila kukicha wakifuatilia kila jambo, kila historia, kila taarifa, kila tukio linalozungumzwa na imani, kwa maana ya Biblia au vitabu vya kidini. Tuko pamoja? Kwani wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo ili kuthibitisha habari zilizozungumziwa za imani. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Kila wanalolitafiti, kila wanalolifuatilia, wanasayansi hao wanalikuta lipo, wanalithibitisha, sayansi inalithibitisha. Ndio maana ukifuatilia vizuri sayansi mpaka sasa inakwambia, oh, ile safina ya Nuhu ipo, walishapata mabaki yake, wanasayansi walishapata mabaki yake, na ilipotua ni wapi. Naona eh? Walishathibitisha. Sayansi ilishathibitisha makaburi ya kina Ibrahimu, ya kina Isaka, ya kina Yakobo, ya kina Elia, ya kina Elisha. Sayansi ilishathibitisha hivyo vitu vipo. Sayansi ilishathibitisha kwamba bustani ya Eden ilikuwa eneo gani. Hiyo ni sayansi. Kwa hiyo Mungu ameiruhusu elimu ya sayansi ili kuithibitisha elimu ya mbinguni kwa faida Ya mwanadamu mbishi. Natumia neno mbishi. Unajua wanadamu ni wabishi, si ndio? Wanadamu ni wabishi, yaani wanadamu tuko wabishi sana. Wanadamu wengi ni wabishi. Hamna hivyo vipo, hamna haiwezekani. Sasa Mungu aliamua kutumia akili hiyo ya kisayansi akaibandika kwa mwanadamu, ili mwanadamu atakapokuwa amefanya uchimbuzi, utafiti, basi uwekwe mezani, wanadamu wabishi waamini, waamini. Hiyo ndio hulka ya mwanadamu, mwanadamu kuamini mpaka aone. Kwa hiyo sayansi yenyewe inaithibitisha imani. Unaona hapo eh? Ehe. Sasa basi, ninachozungumza hapa ni nini? Kuna mitazamo isiyo sahihi, isiyo sawa, ambayo pengine na sisi tuliipokea, tulifundishwa misingi isiyo sawa sawa ya imani, tukiambiwa ukitumia dawa za kisayansi, dawa za kihospitalini, wewe utaonekana umepungua viwango vya kiroho bwana, imani yako imekwenda chini. Tulifundishwa hivyo na watu ambao, watumishi ambao walikuwa na mtazamo wa uelewa wa upande mmoja. Walikuwa na mtazamo wa uelewa wa upande mmoja. Upande mmoja, kwa maana ya kwamba hawakuwa na elimu pana, hawakuwa na upana wa ufahamu zaidi kwa habari za sayansi. Walikuwa na kaelimu fulani fulani ka kimungu kwa kusaidiwa Roho Mtakatifu, wakafundisha fundisha, lakini wakajikuta maeneo mengine wanayafundisha ndivyo sivyo. Na sisi tulifundishwa hivyo, misingi ambayo haikuwa sahihi sana, kwa sababu ya kuwa na wenzetu wanaita knowledge, ufahamu ambao haukuwa mzuri sana. Kwa hiyo tulifundishwa hivyo, ukiugua usiende hospitalini, piga magoti uombe, ufunge na kuomba, mwite Bwana mpaka muujiza utokee. Tulifundishwa hivyo. Ni imani nzuri ndio, lakini ilikuwa na changamoto nyingi sana, na ina changamoto nyingi sana mpaka sasa. Kwa nini? Sio wote wanaoitumia imani hiyo wakatoboa, msemo wa kisasa huo. Sio wote wanaotoboa. Hata wale ambao ni walimu wa imani, walimu wa mafundisho hayo, wanaofundisha wenyewe, sio wote wanaotumia msingi huo wakatoboa, wakapona. Wanaopona wanapona kwa neema ya Mungu, na wengi wengi wanakwenda mbinguni kabla ya wakati wake. Unielewe ndugu yangu, usije ukaanza ubishi ubishi. Kumbuka hapo naongea na daktari hapa na mtumishi wa Mungu Bishop. Kwa neema ya Mungu, Mungu amenivusha viwango, kanifundisha elimu ya mbinguni na elimu dunia, ili nikusaidie wewe kwa maeneo hayo, kwa eneo la kisayansi. Maana Mungu mwenyewe alishatangulia kusema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa Bwana. Sasa nani atakupa maarifa? Mungu ameniweka rasmi. Ili nikushirikishe haya. Kushirikishe haya. Ili kwa mapenzi ya Mungu ujaribishe kuondoa mitazamo. Jaribishe kuondoa mitazamo ambayo na wewe uliipokea kama mimi nilivyokuwa nimeipokea, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu akaniondolea mitazamo ya kutokuelewa zaidi. Unawezekana na wewe unayeniangalia una mitazamo ile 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 ile. Kimkuta mtumishi wa Mungu yuko hospitalini anatibisha, unasema sasa jamaa huyu amepigwa na pepo huyu. Amepigwa na pepo huyu. Shuka viwango kabisa. Askofu mzima unaenda hospitalini. Askofu mzima unaugua pressure. Kuna watu na mitazamo hiyo. Biblia inasema neno la Mungu linaua alafu linahuisha. Biblia inasema hivyo. Neno huua alafu huisha. Yaani mtu anashangaa, nimekuta bishop fulani bwana, askofu fulani bwana, eti anaumwa pressure. Mtumishi wa Mungu, unawezaje kuumwa pressure mtumishi wa Mungu? Watu hao. Watu hao, watu hao, watu hao, watu wa imani hao. Nasema unawezaje kuugua pressure bwana mtumishi wa Mungu? Unawezaje kuugua kisukari bwana mtumishi wa Mungu? Unawezaje kuugua malaria bwana mtumishi wa Mungu?
Hayo bwana, hapana, magonjwa ya kidunia hayo. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Tunahitaji kuongeza maarifa. Tunahitaji kuongeza maarifa. Na katika maneno hayo, mtazamo hiyo, baadhi ya watumishi wa Mungu wamehusika kutokuwatendea haki, kuwanyanyapaa watumishi wa Mungu wengine. Yaani kwa maneno hayo, ukishamnenea mtumishi wa Mungu hivyo, muumini hivyo, ana pressure bwana, eti ana kisukari bwana, imani imeshuka huyo, hivi na hivi. Hapana, hapana, hapana. Utakuwa unamnyanyapaa. Na unamnyanyapaa kwa sababu ya uelewa tu kidogo, unasahau mambo au huyajui mambo, ya kwamba hii ni dunia, hii ni dunia. Na katika vyanzo vya magonjwa kwenye dunia hii viko vingi, viko vingi. Sikatai kwamba hakuna magonjwa ya kipepo, yapo ya kipepo, lakini pia kuna magonjwa yanayosababishwa na asili yenyewe ya dunia. Hivi unanielewa vizuri? Yako magonjwa yanayosababishwa na asili yenyewe ya dunia: vumbi, moshi viwandani, wadudu, mbu. Mbu si unamjua? Sasa ukiugua malaria useme ni pepo. Wewe vipi bwana? Yaani ukiugua malaria kwa sababu ya mbu, umefuga vichaka pale, jakata vichaka, kuna madimbwi pale. Nyakati za mahindi yanapochipuka hivi unakuta yale majani na nini ni vichaka vitupu, mbu wanakuwa wengi. Nyakati za maharage, maharage yanachipuka hivi. Nyakati za mazao mbalimbali, mbu wanazaliana. Unaona? Madimbwi na wakati wa mvua na nini, mbu wanazaliana. Napata malaria. Sasa useme nimepata pepo hili, pepo hili. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Maandiko yatatimia, utajiju. Maandiko yatatimia. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa lugha nyingine ujinga. Kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Kwa lugha nyingine nini? Ujinga. Ujinga, ujinga ni mbaya sana. Ujinga ni mbaya. Kwa hiyo kuna watumishi wa Mungu ambao ni wazuri kiroho, yaani kwa habari za imani, wanaonekana kuwa wazuri, lakini kwa habari za mambo mengine ya kisayansi haya, ujinga ni mwingi. Ujinga ni nini? Ni mwingi. Ujinga ni mwingi. Bwana, nikupe jambo fulani. Niliwahi kuletewa mtumishi fulani mmoja aliwahi kuniletea mtoto kanisani. Kanisani hii nimuombee. Lakini katika kumuuliza, jamani huyu mtoto ana shida gani? Aliniambia huyu mtoto wangu huyu, yaani ana pepo moja baya sana. Pepo gani? Kaniambia anavimba vimba ngozi. Anavimba, yani ngozi ni kama inakuwa inavimba vimba. Akijikuna hivi anavimba. Mwambia sawa. Tatizo lingine akasema anakuwa anachukua kidole mtoto wangu huyu. Anapochukua kidole anakiweka kwenye sehemu yake ya haja kubwa. Anaanza kujikuna. Anajikuna. Sasa kumbe huyu mtu anaongea na daktari, anaongea na Luka hapo, anaongea na Luka hapo. Hebu niambia la kwanza hilo, kaniambia la pili. Roho wa Mungu akaniambia, sasa hii ni ngoma nzito hiyo. Kanikumbusha ile andiko la Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya ujinga. Basi sikupenda kumvunja imani yule mama, kwa sababu yeye alimleta ili nimwombee. Nene kwa lugha pale, nikemee, niharibu, nisete, niangamize, niteketeze. Unaona eh? Basi mama niliweza kumtreat. Niliweza kumchukulia kama alivyo baada ya kumpima na kuona kwamba kuna tatizo. Na yeye sio yeye, ni kwa sababu ya mafundisho tuliyokwisha kuyapokea. Naona na bahati nzuri ile muumini alikuwa ametokea kwingine huko kwenye maeneo pengine, maeneo mengine, kwenye imani zingine huko. Na basi kwa hiyo niliweza kumombea psychologically, kisaikolojia. Unanielewa? Naposema psychologically unanielewa? Niliweza kumtreat kisaikolojia. Nikamwombea mtoto, alafu baada ya kumwombea mtoto, mama nikamwambia, mama nimeshamwambia mtoto Mungu atamponya, lakini pamoja na hayo, hebu nenda kafanye hili, kafanye hili, kafanye hili. Hili lipi? Nenda hospitalini, waambie Hizo dalili, alafu watajua la kufanya na wenyewe. Unanielewa vizuri eh? Mama akaenda kule ukampima choo mtoto akakuta na minyoo ya kutosha. Minyoo ya kutosha. Unanielewa? Wakampa madawa ya minyoo, mtoto akapona. Unaelewa vizuri? Sasa huo ni mfano mmoja tu, lakini tumeyaona mengi, tumeyaona mengi katika idara ya afya. Kwa hiyo Mungu anatuingiza katika elimu ya sayansi makusudi kuwasaidia watu wake, kuwashauri watu wa Mungu. Inawezekana wewe unauelewa namna hiyo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Yaani hapo nimekupa mfano mmoja tu. Nakwambia sifundishi haya masomo kwa sababu ya kupenda kufundisha. Ninafundisha kwa sababu ninayaona mengi, nimeyaona mengi ya kusikitisha ya wapendwa watu wa Mungu wanakuja anachokuambia unaona hatari sana hapa. Lakini yeye msingi wake alishaambiwa ni maombi hapa. Na nimeona watu wengi wamefia hospitalini. Wengine wanakataa kuwekewa damu. Kuja anasema mimi siwekewi damu. Lakini mtu anayekataa kuwekewa damu anafanana kama nguo zangu hizi nilizozivaa. Mweupe. Damu zimeishaisha mwilini, ni mweupe kama hizi nguo. Lakini anakataa kuwekewa damu. Ukimuuliza anasema hapana, mimi kwa jina la Yesu siwekewi damu. Basi mpaka umbembeleze, mpaka umfundishe awekewe damu, baadaye anapona. You see? Kwa hiyo imani yenyewe inaponya, lakini sayansi inatibu. Umeelewa vizuri? Hilo neno ulielewe hilo. Imani inaponya, sayansi inatibu. Yeah. Kwa hiyo ndio maana Bwana Yesu alisema hivi, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Sasa basi, lipi lifanyike? Nenda hospitalini baada ya kuombewa. Ombewa kidogo, ombewa kidogo tu. Yaani usikatae kuombewa. Ombewa, lakini pia nenda hospitalini kudhibitisha ili sayansi idhibitishe. Tuko pamoja? Ombewa alafu chukua hatua. Nenda kwa sayansi, nenda hospitalini ili sayansi idhibitishe. Ikishathibitisha, sayansi itashughulika na hilo jambo. Na kama hakuna uwezekano, basi imani itaendelea na kazi hiyo. Tuko pamoja? Sasa kuna watu wanakataa madawa, wanakataa kwenda hospitalini, wanakataa kuwekewa damu kama nilivyoisha kusema, wanakataa vitu vingi. Ajabu sana. Ajabu sana. Nahitimisha kwa leo kwamba sayansi inathibitisha imani na imani iliitangulia sayansi. Haleluya. Mungu akubariki sana. Nimalize kwamba nenda hospitalini. Ukipata shida, ukipata changamoto, nenda hospitalini ili sayansi ithibitishe tatizo. Sije ukaleta shida ukafa kabla ya wakati wako. Kaenda mbinguni kabla ya wakati wako, ukajikuta hata kiti hujaandaliwa. Bwana Yesu alisema hivi, naenda kuandalia makao. Sasa huwezi kujua kiti chako kinaweza kawa kiko bado, ukajiwaisha mwenyewe ukakuta kiti hakipo, utaenda wapi? Mungu akubariki sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Anastase Kandaguza. Maneno haya yatakusaidia, yatatusaidia. Tupo kujenga ufalme. Amen.